Na kila nikigombea, kila nikija hapa sikuti mtu yani. Sasa nibahatisha. Sasa je, sasa na mimi naamini kweli wewe. Sasa mimi nitakuomba kazi sana kweli mwana.
Karibu bwana. Ah.
Maxi.
Mnyamwezi.
Maxi, mtoto wa Mjeda. Maxi, kwa hiyo Mjeda siku hizi ndo kajenga hii nyumba.
Ah, Mjeda wapi ndugu yangu?
Kwanza yani kwanza ndugu yangu hebu yani kwanza asante kwanza yani hapana, yani kwanza naomba tungezungumza kwanza kidogo.
Karibu sana bwana. Karibu, karibu, karibu. Au sio?
Ah, makweli sasa hiyo makweli yakutana. Sasa ndugu yangu,
Ndio, ndio. Da.
kwa hiyo Maxi mtoto kwa hiyo mzee akaamua kununua nyumba nyingine.
Sio ya kwake mzee. Hivi una taarifa mzee kafukuzwa kazi muda mrefu ndugu yangu?
We.
Mzee kafukuzwa kazi muda mrefu, maisha yaliyumba sana mtaani huko.
Huyu mzee wako Mjeda namjua mimi huyu.
Ndugu yangu. Sema hapa nipo kazini yani.
Ha?
Wafanya kazi siku hizi.
We Max mtoto wa Mjeda nakujua mimi wewe.
Ndio hivyo maisha yanabadilika.
Ah! I say. Unajua nini ndugu yangu? Kwa hiyo wewe mwanangu uko hapa.
Mfanya kazi humu ndani house boy sasa nikwambie.
Niambie mwanangu, usiboi.
House boy.
Unajua mimi barabara napita sana ndugu yangu.
Hii barabara hii.
Sana, yani usiku na mchana mimi nahangaika natafuta kazi. Kucha.
Ah, usiniambie.
Natafuta kazi ndugu yangu, yani hata ulinzi maana kama leo wakati natoka hivi, yani saa hizi natoka. Kila nikipita pana kigonga hapa sifungule. Sasa leo nimesikia hapa mtu anagonga gonga peke nini?
Ah.
Nikasema nigonge ndio akawa.
Wanagonga gonga vitu huko ndani.
Kwa hiyo mwanangu huyu unapiga kazi fresh mwanangu.
Ah, nipo kazini.
Sasa ndugu yangu fanya mchakato basi kama vipi ikiwezekana ongea tena bosi wako anisaidie mimi nipate hata ajira ndugu yangu. Unajua mimi nimechoka babu, nimeogea.
Utaweza?
Ai.
Hizi kazi za kufungua fungua geti nini mikiki mikiki lungu nini utaweza?
Ndugu yangu, hivi mwanangu katika tatizo mtu unaanzaje sasa kuweka brother man na sister du sijui.
Nishamsikia bosi siku moja. Aliniambia kuna mchongo aliniambia kuwa nahitaji kuwa natoka toka na mimi kwenda ku relax huko beach. Si unajua napasikiaga tu.
Amini nakwambia mwanangu.
Sababu gani mimi nakwambia hizo kazi mimi ndio maana bosi mwenyewe kaniona kuwa aniweke tu kule ndani maswala na nini yale.
Kwa hiyo mzee Max mzee siku hizi
Ah, ndio hivyo ndugu yangu. Hey, kipindi kile kuna kipindi tulikuwa na bosi sana karibu. Sasa hivyo ondoka kwenda nje.
nakuaminia hela inaenda kwa mwenye hela.
Ah, ndio hivyo sasa.
Unajua nyinyi wenzetu mna damu ya hela kwenye jeshini huko baba.
Hapana ndugu yangu usiseme hivyo.
Ehe.
Sasa akawa ameniambia kwa akipata mtu awe analinda humu ndani, naweza nikapata muda kwa ukatoka, si unajua?
Da mwanangu nitashukuru basi mwanangu.
Ah, wewe usijali ndugu yangu.
Niunganishie mwanangu ndugu yangu. Yaani
Kaa kaa, usijali, usijali. Karibu sana ndugu yangu.
bwana nashukuru sana.
Karibu sana. Ndio hapa penyewe, si unaona mjengo wenyewe.
Naona.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu kae. Nani nikuitie bosi?
Hapa.
Kaa tu hapo usiwe na shida.
Haya.
Kaa. Ngoja nimuite bosi, sawa?
Bosi ndio.
Kaa. Ah, karibu sana ndugu yangu.
Ndio.
Bosi anakuja.
Anakuja eh?
Anakuja bosi.
Sasa.
Kwa hiyo
Ndugu yangu hapo umesafisha vipi mwanangu?
Ah, bosi bwana hana roho mbaya.
Ana roho mbaya?
Hana roho mbaya kabisa.
Ana roho mbaya.
Jisikie huko nyumbani.
Na watu ambao hawanaga roho mbaya bwana.
Ndio ndio. Ndio kama unavyoona mjengo wa maana. Kwa hiyo bosi.
Ndio mgeni mwenyewe huyo?
Ndio mgeni mwenyewe huyo.
Karibu.
Ndio bosi mwenyewe.
Asante.
Naam.
Ndio huyu bosi. Ulisema kwamba atakatakata majani pale nyuma. Anaweza kufungua fungua geti nini pale. Naona anafaa sana. Alafu namfahamu.
Huyu kufungua geti.
Namfahamu. Ndio ndio.
Ah.
Ndio bosi mwenyewe.
Shemeji.
Sio shemeji, huyu ni bosi.
Mimi bwana si kuna maelekezo umepewa sifuate sasa kwanza.
Ah.
Sawa bosi, niko nje.
Wewe kaa.
Basi shemeji kwanza niseme kwanza mimi bwana, naomba tu nisamehe ndugu yangu.
Okay, nikusamehe kwa pale ambapo umenikosea. Umenikosea kwa kitu gani?
Shemeji, unajua mimi nimekukosea sana. Nimekukosea sana. Nimekukosea sana pale ambapo ulipohitaji ile jambo lako la kuoa. Mimi nilikuwa kikwazo katika jambo lako. Na ni kwa sababu ya mtazamo wangu ulikuwa hasi. Hukuweza kufikiria mbali zaidi, na kutokana na hali yako ya kiuchumi pia ilipelekea mimi kuwa kuniletea fikra kwamba hutoweza kukaa na mdogo wetu kwa sababu hali yako ya kiuchumi ni ngumu. Kwa hiyo shemeji, najua nimekukosea sana. Kwa hiyo naomba nisamehe sana.
Yeah, okay. Okay, sawa. Kwa hiyo kilichokuleta hapa hasa ni kitu gani labda?
Sijui acha nianzie wapi, kwa sababu yale mazingira ambayo tuliopitia yale, tusameane. Mambo mengi yataenda taratibu taratibu.
Yeah, okay, nimekuelewa. Unajua kila kitu kimoja mimi ningependa kuongea. Kitu kimoja ndio maana huyu kijana ulivyomwambia ondoke nikakuzuia ubaki hapa.
Ndio bosi.
Kwa sababu kuna kitu nataka na wewe ujifunze. Sawa eh?
Ndio bosi.
Huyu mambo alionifanyia sio mtu mzuri kabisa unapomwona.
Huyu Mnyamwezi huyu.
Huyo alinifanyia mambo mabaya mabaya kabisa. Alithubutu hadi kuchukua panga akatishia kunikata dude huyu. Dude anaita dude hivi.
Dude.
Dume anaita.
Dume. Pole sana bosi.
Yaani mambo ya ajabu kabisa. Nilienda kwao kutoa posa nikatoa shilingi 10,000.
10,000, 10,000.
10,000 nilitupiwa mimi kama mtoto mdogo.
Alikataa huyu Mnyamwezi.
Kwa dharau kubwa nilifukuzwa mimi. Huyu mtu alinidhalilisha vya kutosha.
Pole sana bosi.
Akaninyang'anya mwanamke ambaye nitegemea mimi kumuoa eti kwa sababu mimi nilikuwa nauza bamia.
Mwezi huyu.
Leo hii sasa nashangaa kumuona hapa.
Shemeji, najua nimekukosea sana. Kwa hiyo naomba nisamehe sana.
Okay, mimi niseme kitu kimoja. Kwa mimi nimekusha kusamehe.
Ndio.
Mimi nimekusamehe muda mrefu tu. Mimi wala sina chuki na ndugu wa familia yako yoyote yule. Mimi nishakusamehe muda mrefu. Ila usije ukafanya kitu kama hicho tena kwa mtu mwingine yeyote.
Mimi basi.
Maisha ni Mungu ndo anayepanga riziki.
Haswa.
Maisha wewe kipindi kile ulikuwa unauza bamia, na wewe tu muuza bamia. Leo umekuja kuomba kazi kwangu. Kwa hiyo hivi vitu sio vya kukurupuka na kuanza kumtukana mtu sababu hujui kitu gani kinaenda kutokea katika maisha yako. Leo hii tunajua binadamu hapa tulipo, lakini hatujui mbele yetu ikoje.
Tasiamini Mnyamwezi yani.
Ilikuwa hivyo. Ndio maana
Sasa mimi hapa naona mashemeji, nikawa sielewi bosi wangu hapa.
Hakuna cha ushemeji hapa. Binti yao akaolewa tena wanadhani mimi sifahamu. Wewe mdogo wako sasa ameolewa na yule muuza CD yule.
si yule ndugu yangu mwingine na Elifosi yule.
Imekuwaje tena?
Yule ndugu yangu mwingine mweusi mweusi yule. Alifosi. Kwa Alifosi. Ndugu yangu.
Okay, basi nishakuelewa.
Ushanielewa. Ndugu yangu kuna nani hapa?
Nishakuelewa basi. Ai basi haikaisha. Okay, mimi niseme kitu kimoja. Mimi sina chuki na wewe na nimeshakusamehe kila kitu kilichotokea, nimesamehe.
Oh, asante sana.
Hakuna shida, nimekusamehe.
Yaani, haya mkono hadi laini kabisa.
Nimekusamehe kabisa.
Kwa kweli.
Lakini ujifunze. Na hilo shati vipi? Mbona?
Nani nilikuwa nafanya nani hapo kidogo. Mazoezi.
Alafu umekuja mchafu mchafu.
Unajua nilikuwa natoka mpilani kidogo shemeji, mpilani pale. Mazoezi kidogo.
Mpira.
Sikiza.
Unacheza mpira siku hizi?
Mpilani mpira. Tukacheza mpira.
Ah, okay, sasa. Basi ngoja mimi nikimbie ndani nifanye hizo shughuli, sawa eh?
Aya, hamna shida bosi. Hamna shida bosi.
Hilo sote.
Ila timu yetu pia haina mdhamini, yani namba 9 mimi napiga vizuri.
Ah, haina shida.
Bwana shemeji, kwanza hongera.
Ah, okay, asante.
Hongera sana.
Asante.
Ndugu yangu alitufikishia taarifa hapa ya kwamba ameonana na wewe.
Okay.
Leo bwana tumeamua tuipange ndio iwe siku ya sisi kuja kuonana na wewe. Tumekusanyana ndugu zangu hapa tukaona tuje leo Unaye na wewe bwana shemeji.
Okay, karibuni.
Asante.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Asante. Asante sana.
Tumekuwa tukiwasiliana na mkubwa hapa. Akaniambia kwamba kwenye kuongea kaonekana kwamba kuna itakuwa vizuri tukutana kifamilia hivi.
Sawa sawa.
Pamoja na yale yaliyotokea huko nyuma, lakini binadamu kama vile vitabu vya dini vinavyotuelekeza inabidi tusahau.
Sawa sawa.
Tunasahau, ni kweli kabisa, alafu tunaangalia hapa tunaenda mbele vipi.
Samehe saba mara sabini.
Kwa hiyo mimi niseme tu nimewasamehe.
Asante sana.
Kwa amani kabisa.
Asante sana.
Hilo jambo kubwa hilo.
Kwa amani kabisa.
Asante sana.
Okay, sawa sawa.
Unajua bwana shemeji, wewe ni shemeji yetu kwanza.
Yeah.
Wewe ni shemeji yetu. Kingine yale yaliyopita bwana shemeji, ulikuwa tu utoto ule na ujana. Hususan mimi nadhani ulikuwa mwenyewe unaniona sasa hivi hata heshima ya kuvaa nadhani unaiona.
Okay.
Sasa hivi kidogo sio kama mwanzo, ilikuwa navaa vaa zile macheni cheni yale vurugu vurugu zile, sasa hivi nimeacha, nimekuwa.
Okay.
Ushaona bwana shemeji?
Naona.
Hata huyu ndugu yangu pia mikwala yake yote ile sasa hivi naona kaacha.
Naona. Of course naona amebadilika hata tangu leo amevaa vizuri.
Dadangu naye hapa sasa hivi naye hana tena kipingamizi wala kinyongo.
Mm.
Yeye tangu zamani alikuwa yupo clearing and forwarding kuhusu wewe.
Okay.
Sasa tukaona dada yetu huyu kwa sababu bado anakupenda.
Mm. Mm.
Bado ana upendo wa dhati kwako wewe.
Na ndio.
Huyu bwana alifikisha taarifa tu kwetu sisi kwamba bana nimemuona mchumba wake dada yetu Fesi.
Yeah.
Mimi hiyo iliniuma sana kwa sababu mimi ndo dada yangu toka nitoke. Nikasema bana tujipange, mimi nikaulamba hivi nije kushika tu mkono bwana shemeji.
Mm.
Huyu mimi nikukabidhi. Mimi kilo safi.
Okay.
Bwana shemeji, yani huyu dada yangu mimi nimekukabidhi.
Aha.
Tena bure, hata shilingi 10 usitoe.
Bure. Au unasemaje kaka Mnyamwezi?
Sana tena na mimi alfajiri tu mabegi hapa nitamwambia wifi yake. Sema kama upo tayari.
Unamletea.
Sababu shangazi yetu bahati nzuri alikuwa anaweka kipingamizi pia kashafariki.
Maskini. Hii tunajua hilo, situkumbushe machungu.
Sababu
Yeye ndo ajui huyu bwana shemeji yetu.
shangazi bwana, kwa hiyo sisi ndo tunamaliza wenyewe kila kitu hapa.
Wewe si safi. Safi.
Mimi sina neno.
Okay, Mungu.
Karibu shemeji. Karibu. Tatosha.
Okay, mimi niseme kitu kimoja ni kwamba mpaka sasa hivi sijaoa.
Alhamdulillah.
Asante.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa maana nyingine kwamba Mungu alikuwa ana makusudi yake.
Amepanga, Mungu amepanga.
Ni kweli.
Ana makusudi yake. Kwa mimi nashukuru mpaka hapa nilipofikia na bado nampenda. Na ninamhitaji pia.
Ongeleni. Ongeleni sana.
Kwa hiyo nashukuru sana kumwona leo yuko hapa.
Sasa basi sisi tunashukuru bwana shemeji, tukasema leo sasa tulivyojipanga na ndugu zangu, tukasema sisi tumlete. Kwa hiyo tumekupa bwana shemeji bure.
Shilingi 10 usitoe.
Shilingi 10 nyekundu usitoe. Basi sawa. Sisi tumeona tuwaache ili nyinyi muendelee kula honeymoon.
Okay.
Na bila kusahau kesho blaza Lukwilu unawaletea hawa nguo zake.
Lukwilu. Yaani hapa ninavyokuambia saa hizi naenda kufanya mchakato niongee na shemeji yako, aandae mabegi yake tukuletee shemeji.
Begi yake. Kwa hiyo wewe ubaki naye.
Wewe habari kasije mahali barua ni utatoa mbele ya safari taratibu. Ila wewe
Sasa hivi
mzigo wa kwako.
Yaani mlikuwa mnawakatii bure mapenzi yao jamani.
basi tena.
Mmeona aibu hii?
Shangazi, shangazi bwana na yule bwana.
Hii aibu hii jamani. Tamani tuichimbe shimo tuingie hapo chini.
Shangazi. Shimo utaingia wewe.
Mimi nimefurahi leo kukutana na malkia wangu tena.
Umalikia nguvu eh.
Yeah.
Basi na sisi bwana shemeji, sisi tuwaacheni.
Nimefurahi sana. Okay.
Shemeji.
Tukuacheni.
Begi kesho asubuhi tu zinakuja. Mimi nawabariki. Nawabariki.
Wabarikie hapo.
Bariki. Begi kesho asubuhi sisi kwanza tuwaache. Tuwaache.
Ili muitengeneze honeymoon.
Honeymoon.